Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna sehemu ngumu kuongea kama sehemu ya wapakwa mafuta, kwa sababu hata ukitaka kusema waoge, wao wameshaoshwa tayari na damu ya Yesu. Lakini nichukue fursa hii kuungana na Wakristo wote na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kumpongeza baba yetu kwa kutimiza miaka 75 yenye tija, si tu kwa waumini wa Katoliki bali hata sisi tulioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Baba amefanyika kwa faraja kwa kila mwananchi aliyepata nafasi ya kumtafuta. Amekuwa sikio la kila aliyehitaji kusema naye, na amekuwa na sauti yenye uponyaji kwa watu wengi, na mimi mwenyewe nikiwa shahidi ya kupokea baraka hizo kupitia kwake. Baba Kardinali, najua wengi hawafahamu, lakini ofisi yako ilifanyika kwa kimbilio langu, na kila mara nilipohitaji msaada wa kiroho sikusita kumtafuta naye kufungua milango, na hatimaye tukapiga magoti na kumwita Mungu, na ndio maana mnaona Makonda bado ni mzima wa afya tele pamoja na mawimbi yote. Ungelikuwa muda unatosha, nami ningepata nafasi ndefu zaidi ya kusimulia wema wako, lakini naendelea kukupongeza hasa kwa historia yako iliyotukuka, ambapo tunaona namna ulivyohangaika na seminari ya Segerea, namna ulivyohangaika na kuhamisha makao makuu ya jimbo kutoka Nachingwea kwenda Tunduru, na namna ambavyo umekuja kuijenga Dar es Salaam na hatimaye tumekuwa wamoja. Mimi na watumishi wenzangu katika serikali tunamtambua Baba Kardinali kama mpatanishi. Tunamtambua Baba Kardinali Pengo kama ni mtu mwenye maono ya mbali, asiyesita kuamua jambo kwa faida ya utukufu wa Kristo. Niliwahi kusema huko nyuma, nimefarijika sana leo kujumuika hapa, na tunafahamu sote ya kwamba tunategemea kuwa na ugeni mkubwa wa marais sio chini ya 15, na kipindi cha mara mwisho marais hao wa SADC walitembelea wakati baba yetu na mzee wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndio alikuwa rais, ilikuwa mwaka 2003 kama sijakosea. Sasa tumepata kwa mara nyingine tena mwaka 2019. Lakini moja ya sababu zikiwepo nyingi ni amani, umoja na utulivu wa nchi yetu unaweza kuwapelekea hata marais hawa kuamini ya kwamba wanaweza wakaja Dar es Salaam, Tanzania, wakafanya shughuli zao na wakarudi makwao wakiwa salama. Kwa sababu hiyo nilisema nikamnong'oneza Baba Kardinali Pengo, naomba kutumia fursa hii kurudia tena na ndani ya mwezi huu nikamilisha ahadi yangu ya kwamba kwa sababu baba yetu Kardinali amekuwa kielelezo cha Kristo na msingi wa kuunganisha Watanzania hasa tunaokaa Dar es Salaam na Kanisa Katoliki kuwa mama na baba wa Wakristo katika mkoa wetu, tumeamua sisi na mimi mwenyewe kumpa jina au kuipa barabara jina la Baba Kardinali Pengo kama sehemu ya kuenzi mchango wake na utumishi wake. Baba Kardinali, zawadi hii nilikudokeza na mimi nimefuatilia barabara zote, na barabara niliyoamua kukupa ni ile ambayo nimeisimamia nikashuhudia inavyojengwa. Ni barabara iliyojengwa Kwenye msingi wa mawe, sio barabara za kuharibika leo leo imepakwa lami kesho imeyeyuka. Hapana, barabara hii itafanana na hadhi yako, na kwa sababu imejengwa kwa viwango vikubwa vizuri vya kimataifa, na juzi tumekamilisha kuiwekea taa, maana yake hata usiku watapita wanaona. Kama watatumia mwanga wa umeme, watatumia mwanga wa neno la Mungu. Ninaomba Baba, kwa ratiba yako na tarehe utakayoulizia, twende tukaizindue barabara hiyo na watu wakakukumbuke katika maisha yao ya kwamba wewe umekuwa kielelezo cha amani, hata pale ambapo kulitokea mtikisiko, kauli yako ilituponya wengi. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kuwakaribisha maaskofu wangu wote. Karibuni Dar es Salaam. Mji wetu unazidi kuwa msafi, na kwa sababu humu humu ndani rafiki yangu na askofu msaidizi mzee wangu Nzigilwa alinisaidia sana kwenye kampeni ya upandaji wa miti. Ndio maana unaona hata baadhi ya barabara mkipita mnakuta kuna miti. Hiyo tulihangaika na rafiki yangu kuitengenezea kampeni ya wananchi wapande miti. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wa Mungu, tuendelee kuwasihi wananchi wetu wanapokuwa ibadani, kama ambavyo tunazidi kuwa wasafi wa roho, basi tukawe wasafi wa mazingira pia, ili maisha yetu yaendelee kuwa mazuri katika maeneo yote yaliyopo.